Tatu, goli tatu, nafikiri hicho.
Unaiona Yanga ikichukua ubingwa msimu huu kwa mwanzo huu?
Sitaki kuwa shehe haya kwa sababu huo unazungumzia ni utabiri. Timu ziko nyingi sana ambazo zote nazo zinataka kuwa mabingwa. Hii ni safari ambayo ndefu sana. Kwa hiyo kila timu, kila game inakuja na approach yake, inataka kushinda, inataka matokeo mazuri. Kwa hiyo sasa hivi ni mapema sana, ndio kwanza mechi si ya tano, si ya sita. Ukisema kwamba timu yako inakuwa mabingwa, utakuwa unaingilia masuala ya utabiri. Hiyo ni shughuli ya watu wengine. Ninachoamini mimi ni kwamba timu yangu kila ikija uwanjani tunakuja kusaka pointi tatu. As mimi mshabiki, nakuja kama mshabiki, nakuja kusupport, napiga makofi, nashangilia nje ili timu yangu ipate pointi tatu.
Lakini performance ya timu inaweza kutoa indicator ya timu inaweza kuachieve nini kwenye msimu.
Sure. Performance ya timu inaonyesha mapema kabisa kwamba mnaelekea wapi, mnaelekea mnataka nini, na ndio kitu ambacho tunakiona wote wanayanga. Wanayanga sasa hivi wana furaha, wanafurahia namna ambavyo timu yao inacheza, namna ambavyo timu yao inapiga pasi nyingi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo tunaona kile ambacho unakisema wewe kwamba ubingwa, lakini naogopa kusema moja kwa moja kwa sababu sio shughuli yangu.
Yanga inapoza machungu ya Arsenal sasa hivi eh? Kwako.
Arsenal hakuna machungu. Wewe unafikiri Arsenal sasa hivi iko nafasi ya ngapi? Na wakati tunapoteza poteza game za kwanza zile tatu, then kuna watu wengine walikuwa wako na pointi 9 juu, lakini sasa hivi tumewakuta pointi tuko sawa, kasoro vigoli viwili vitatu tu. Kwa hiyo kwenye Arsenal mi furaha, Yanga furaha, yeah man.
Hao mliokuta ni Man U?
Timu yoyote ile.
Ah, labda uweke wazi.
Hamna timu yoyote kwa sababu timu nyingi tu zilikuwa zimepata matokeo game za mwanzo, lakini Arsenal walikuwa hawana matokeo game kama tatu za mwanzo, lakini zote sasa hivi tumepita, sasa hivi tuko kwenye top 6. Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Manchester wanasema wa Arsenal wanasema Man U ije hata sasa hivi. Wewe?
Mashabiki wa Ni kweli, ni kweli.
Arsenal wanasema Man U ije hata sasa hivi.
Hata tukiamshwa asubuhi tunatakiwa tucheze nao, tunacheza nao. Bwana, asanteni bwana.
Mzee wa Mikito Nunu.